Wasikilizaji wapendwa, karibuni kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Mzozo kati ya Urusi na Ukraine, mataifa jirani ya upande wa mashariki mwa bara la Ulaya, umepindukia wiki ya pili tangu Rais Vladimir Putin alipoamuru vikosi vya nchi yake kuendesha kile mwenyewe anakiita operesheni maalum ya kijeshi kuisafisha Ukraine. Kwa Ukraine lakini pamoja na mataifa ya magharibi, kilichofanywa na Urusi ni uvamizi wa kijeshi tena usio na sababu zozote za msingi, na viongozi wengine wa nchi za magharibi akiwemo kansela Olaf Scholz wa Ujerumani wanatumia maneno vita vya bwana Putin wanapouzungumzia mzozo huo, wakimaanisha ni rais wa Urusi Vladimir Putin ndiye anabeba dhima ya kile kinachotokea. Hadi sasa mamia kwa maelfu ya Waukraini wameikimbia nchi yao. Kadhalika, inaarifiwa idadi ya watu inayofikia maelfu wamekufa tangu mapigano yalipoanza. Lililo dhahiri lakini ni kuwa hakuna ishara walau kwa hivi sasa kwamba mzozo huo utamalizika leo, kesho au hata kesho kutwa. Katika kushughulikia mzozo huo, mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani pamoja na yale ya kanda ya Ulaya yanazidisha mbinyo dhidi ya Urusi kwa kuchukua hatua za vikwazo vikali kuwahi kushuhudiwa. Wenyewe wanasema vikwazo vya kiuchumi vinawalenga viongozi wa serikali ya Urusi mjini Moscow, akiwemo Rais Vladimir Putin. Vikwazo hivyo pia vimetangazwa dhidi ya mabwenyenye wa Kirusi wenye usuhuba na Bwana Putin. Mataifa washirika wa Moscow, mfano wa Belarus, nayo kwa vile vile yamejumuishwa kwenye mkururo wa vikwazo vilivyowekwa na mataifa magharibi. Ukraine pia inapokea msaada wa kijeshi kutoka mataifa mengi hasa yale ya Ulaya. Mzozo kati ya Urusi na Ukraine umeleta zahma pia kwa walimwengu kwa jumla. Bei ya mafuta haishikiki. Pipa moja hivi sasa linafikia hadi dola 130 katika soko la dunia. Kuna mashaka pia bei ya mkate huenda itapanda kutokana na kutetereka kwa usambazaji wa ngano duniani, ikitiliwa maanani kwamba Urusi na Ukraine ni miongoni mwa mataifa yanayozalisha kwa wingi nafaka hiyo ulimwenguni. Licha ya yote hayo, kinachoshuhudiwa ni kuwa Rais Vladimir Putin amesadifu kuwa mti mkavu. Hapo ndio panazusha maswali muhimu yanayohitaji majibu hata baada ya wiki mbili ya mzozo huu kati ya Urusi na Ukraine. Yapi hasa ni malengo ya Urusi au kwa mataifa ya magharibi malengo ya Rais Putin nchini Ukraine? Je, sababu zilizotolewa na Moscow kuhalalisha kutuma jeshi lake huko Ukraine zilikuwa na uzito wakati huo na hata sasa? Vipi kuhusu matakwa yanayotolewa na Urusi kwa mataifa ya magharibi linapokuja suala la Ukraine? Na je, washirika wa Ukraine wako tayari kwenda umbali kiasi gani kuisaidia serikali mjini Kiev kuvikabili vifaru vya Kirusi? Na muhimu zaidi, ni ipi hasa hatma ya mzozo huu mkubwa kabisa barani Ulaya ndani ya karne ya 21? Kutafuta majibu ya maswali hayo na mengine mengi, nimewaalika mbele meza ya duara kutoka mjini Berlin Abdallah Salim Mzee, mchambuzi wa siasa za kimataifa na mtu anayefuatilia kwa karibu mzozo unaoendelea huko mjini Washington, Marekani. Tunajiunga na Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mkongwe na ambaye amekuwa akiripoti sana swala hili la mzozo wa Urusi na Ukraine. Mjini Toronto, Canada, nimemkaribisha Bwana Amini Mwidau. Bwana Mwidau ni mchambuzi wa masuala ya siasa na jamii kimataifa. Hapa mjini Bonn tumepata nafasi kuwa naye mezani Bwana Abdu Mtulia. Mtulia ni mwandishi wa habari wa kimataifa wa siku nyingi, akifanya kazi pia zamani kama mhariri hapa idhaa ya Kiswahili ya DW. Karibuni sana nyote kwenye kipindi cha maoni.
Ahlan wasahlan.
Asante.
Mwongozaji hapa mjini Bonn ni mimi Rashid Chilumba. Nataka nianze nawe Bwana Abdallah Salim Mzee huko mjini Berlin. Hata baada ya wiki mbili tangu vikosi vya Urusi vilipovuka mpaka na kuingia Ukraine, inaonyesha Moscow bado haijafanikiwa hata kudhibiti tu nusu ya ardhi ya Ukraine, tofauti kabisa pengine na mawazo ya wengi kuwa uvamizi huu ungekuwa rahisi mno kwa Urusi ukitilia maanani uwezo wake wa kijeshi. Nini kimetokea Bwana Salim Mzee?
Inavyoonyesha kwamba majeshi ya Ukraine yanajaribu kama inavyoweza kuihami nchi yao, na Ukraine si ndogo, kubwa sana, ni nchi yenyewe kubwa kabisa baada ya Urusi katika Ulaya. Kwa hivyo ukisikia tu kwamba sehemu fulani au fulani au nchi nzima itabakwa kwa muda wa wiki mbili, sidhani ni rahisi hivyo. Tena Ukraine na silaha nyingine zimepewa na nchi za magharibi, na bado vingine kwa njia vile vile, kwa njia ya chini kwa chini zinakwenda tena silaha. Na jingine zaidi, nafikiri mimi hata wenyewe askari wa Kirusi Au wanajeshi wa Kirusi hawana uhakika wanafanya nini Ukraine. Umefahamu? Kwa sababu wao wanaamini kwamba Donetsk na Luhansk ni ile sehemu ambayo ndio ishatengwa na Urusi ishaitambua kwamba hizi ni sehemu huru. Sasa kule kwingine hawafahamu wenyewe wanajeshi hawa kule kwingine majeshi au uongozi wa Kirusi unatafuta nini. Kwa hivyo itabidi utangojea kwa muda. Inaweza kuwa vile vile kwamba vile vile si azma ya bwana Putin kufika mbali, kwa sababu tumeshaona yametokea nini Afghanistan, majeshi yao walipoingia kule, gharama kubwa, umati wa majeshi waliokufa walikuwa marudi nyumbani kila baada ya wiki mbili, majeneza makubwa na mengi bila kiasi yanarudi Urusi kwenda kuwazika watu. Urusi imefilisika au Russia siku zile au Soviet Union imefilisika kutoka na vita vya Afghanistan. Mie sidhani kwamba labda ni azma ya bwana Putin kufika mbali zaidi pale alipokuwa anataka kuitikisa Ukraine ikubali masharti yake matatu ambayo ameweka, ambayo
Ndio, tafadhali kidogo Bwana Abdallah Salim Mzee, tutakwenda hapo kidogo. Nilitaka utufungulie hapo nini kimetokea mpaka vikosi vya Urusi vinaonekana kama vinakwenda kwa mwendo wa kobe. Nitarudi kwako muda usio mrefu. Nije kwako Bwana Abdul Shakur Abud hapo mjini Washington. Hicho anachokisema Salim Mzee kinazungumzwa pia na maafisa wa usalama wa mataifa ya Magharibi kwamba Urusi ilipuuza utayari na uwezo wa Ukraine kwenye kujihami, kujibu mapigo na kupambana. Lakini tunakubaliana nguvu na uwezo wa jeshi la Urusi ni kubwa. Ni kweli kwamba Ukraine imeiwekea kigingi Urusi ama ni kuwa tu Moscow inajizuia kutumia mabavu zaidi na silaha zake nzito nzito?
Naam, asante sana. Kama mwenzangu alivyozungumza hapo, nafikiri kujibu moja kwa moja, Russia, Vladimir Putin hawakutarajia kamwe uzalendo uliosimamiwa na Rais Volodymyr Zelensky. Inaonyesha kwamba uzalendo aliosimama pale na kusema kwamba tutatetea nchi yetu, walidhani kwamba wanaweza kutembea moja kwa moja wakaingia. Hilo ni moja. La pili, uvamizi huu umedhihirisha wazi kwamba Russia imefilisika. Viongozi wa Russia wameonyesha kwamba wamefilisika. Pili, hawajui nini la kufanya. Wanajeshi nafikiri hawakupewa amri namna wanavyokwenda kule, wamepelekwa kwa wingi bila ya kuwepo na uongozi, na eneo la mapigano ni kubwa sana, na imeonyesha kwamba hakuna mawasiliano kati ya pande zote. Sasa imedhihirika kwamba Russia haina nguvu kama watu walivyokuwa wanafikiria. Ukiona hivi sasa, ingekuwa sio mabomu yanayodondoshwa kutoka angani, jeshi la ardhini limeonyesha kwamba halina nguvu. Zaidi ya hapo, inaonekana kutokana na ripoti tunazofuatilia, wanajeshi waliokwenda ndani ya Ukraine wana wasiwasi au hawakubali kupigana kwa sababu wanaona wale ni ndugu zao. Kuna swala hilo watu halizungumzii sana, lakini wanahisi sasa tunapigana na ndugu zetu kwa sababu gani? Kwa lengo gani? Ndio maana unakuta kwamba magari, vifaru vinazuiliwa na watu njiani. Kwa hivyo wale ni binadamu, wanaona kwamba sisi tunapigana na watu ambao hatujui tutapata faida gani. Ndio maana nafikiri swala la uvamizi limeweza kukwama hivi sasa.